Ah. Oh, kwanza. Kama kaa nanga. Ushikie tu kwa huku.
33,
Tachoka nyingi.
33, 34, 35.
Yaani unahesabu kama namba 1, 2, 3, 4, 5.
Oh.
Hii lete nikusikie sasa. Nanga. Umeamkia wapi leo Nanga?
5, 35, 36, 37, 38, 39. Ah, kwa hiyo hapa ni 390,700. 390,000 basi.
Baba umebeti au?
Niambie ndugu yangu, maisha tu.
Kama kaa.
Vipi?
Fresh.
Wapi?
Ah, mimi uguli kwa wako ndugu yangu.
Nilikuwa kuja kwangu? Ulikuwa na issue gani?
Ah, issue zipo, issue zipo bwana. Issue tena ipo kubwa sana ndugu yangu.
Niambie.
Kama kaa sio umepasua nini mkeka ule?
Kwa nini?
Kibunda asubuhi yote hii ndugu yangu, unahesabu kibunda asubuhi.
Ah, hamna.
Saa 2 sijui kama kuna mtu ashaingiza hata laki sasa.
Ah, watu wanasema mali bila daftari hupotea bila habari, na ukimwona mtu ana pesa asubuhi basi usiku alizitafuta.
Ah.
Unajua mkaa bure si sawa na mtembea bure.
Bwana ndugu yangu.
Ndio.
Macho yamenitoka hapo nyekundu kibao hizo.
Hiyo sasa, hiyo ndio inakuwa tamaa, unaweza ukashangaa unapoteza utu wako. Usipende kushangaa pesa za watu wengine. Yaani ukiziangalia pesa za watu wengine sawa sawa utatamani maisha ya watu wengine. Kwa hiyo ukishaingiwa kwenye tamaa maisha ya watu wengine unapoteza utu, unapoteza clean sheet. Umezaliwa mzuri, unakufa umeharibika. Hiyo mbaya hiyo. Jifunze sana kuwa mstahamilivu kwenye vitu vya watu.
Ah.
Mtoto wa kiume unatakiwa ukiona kitu kimekuvutia, sema na moyo wako. Lakini ukiona unashindwa kuvizuia mpaka unavitoa nje, basi kuna siku utatoa vitu vingine.
Ah.
Hiyo inakuwa mbaya sana hiyo.
Ah, haina noma. Haina noma.
Mambo mengine anasemaje lakini?
Ah, Mungu anabariki kiukweli.
Hivi mwenendo wa timu yetu wewe unaielewa?
Ah, nani hawa Yanga? Ah, si tuseme wachezaji hawajalipwa mishahara si
Lakini unajua kuna kitu kimoja mimi nasema. Unajua timu iliyochukua ubingwa mara tatu mfululizo ndio timu hii.
ile
Mabadiliko madogo sana. Na timu ambayo inazungumzika watu wamezeeka ni timu hii. Timu inayozungumzika kuchoma watu sindano ni timu hii. Sio, unaelewa? Kipindi watu wanashinda sana, watu walikuwa wanachomwa sana sindano.
makosa yote hawa.
Kipindi ambayo tunaharibu sana, sindano sasa hivi zimekuwa adimu.
Ah, sindano za nguvu.
Kipindi tunashinda sana, GSM alikuwa ananunua mechi. Kipindi hiki amefilisika. Mbona waongei?
GSM kafilisika.
Ndio nauliza, waongei tena? Sio, unanielewa? Kipindi kile kila mechi tunaoshinda inaonekana GSM kanunua mechi. Haya, achana na hiyo. Ilikuwa kile tunaposhinda lazima waongelee swala GSM anazimiliki timu sita kwenye ligi.
Hivi Nanga hujachemsha chai?
Chai abi asubuhi basi nakunywa chai? Hapana. Hapa mpaka 9:09 hapa.
Tuingie basi kona pale kwa mama Bonge tukapiga hata supu.
Ah, mimi si yani asubuhi mimi sidili na chochote kwenye kula kula. Unajua mwili we tuna maintain asubuhi mimi sijui na chochote hapa, nasubiria saa 9, saa 9 hapa napata silesi zangu mbili, ehe, na maji glasi moja, ehe, za mkate.
Ah. Serious?
Saa 9 nagonga silesi mbili na maji hapa, nasubiria night hapo ndo kidogo napata kipande cha epo, tunakutana tena kesho saa 9.
Ah, kama Adamu hapo.
Eh.
Kwa timu hiyo kwa hiyo mama tuibadilishe basi.
Ah, mimi ninachoamini hakuna nyakati nzuri zilizokosa nyakati mbaya.
Nyakati mbaya zipo kwa sababu ya kukamilisha story.
Story
Story lazima ibalance.
kweli kabisa.
Kuwe na upande A, kuwe na upande B. Yaani kama huyu jamaa ni mwizi, tafuta sosi yake. Alifumaniwa, tafuta sosi. Si unanielewa? Usiangalie ubazi mmoja, hiyo inakuwa mbaya, hiyo inakuwa mbaya sana.
Sasa Nanga, Hamisi nikwambia nakuja kwako hivi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kipengele ndugu yangu. Yaani na kipengele mpaka kinanizalilisha.
Ndio.
Yaani nafika hatua yani sasa yani mtaa mzima washanijua kwamba mimi ni mtu fulani hivi wa ajabu yani.
Ah, mbaya. Kwa nini?
Mangi pale, Mangi bwana.
Mm.
Ana kama losi hivi ya nani hapo. Yaani tuseme kama 50,000 hivi, maana ujue mara nyingi napendaga kuchukua pale unga, mchele.
Mm.
Kwa sasa nimejikuta mwezi huu nimefikisha 50,000.
Hmm. Ah, yaani urusi ya kwako ya Mangi.
Yaani hiyo ya kwangu nimeweka pembeni.
Ah, huyu Mangi anakudai. Na kudaiwa mwanaume kawaida.
Eh,
Kawaida mwanaume lazima udaiwe. Yaani hakuna mwanaume aliyekamilika akakosa kudaiwa. Mwanaume lazima udaiwe, lazima na deni lako dogo dogo kabisa hilo. Kuna mtu ana madeni 7, kuna mtu ana madeni 8.
Anadai. Du.
Mpaka kuna muda unasema huyu anapita wapi? Unamjua Torujoni? Huyu anaweza akakopa sigara mpaka za 80,000.
Ale tulione.
Akakopa energy mpaka za 100,000, bado pombe.
Eh bwana.
Fanya masiala ni.
Na analipa zote.
Ah, sasa si ndio maana una tafsiri ya mtu ukiambiwa mpambanaji, sasa angekuwa kashafungwa kama angekuwa alipi.
Mi basi 50,000 yani inanitoa roho vibaya mno. Yaani hapo kwenye nimepita pale pale.
Wewe una kazi kwani?
Mimi si wewe Nanga, si unajua mimi mtu wa mishemishe sana, na mishe siku mbili hizi zime.
Mshemishe ndo nini?
Yaani kazi yenyewe unajua, nishastopishwa kule kazini.
Ah.
Nimestopishwa kule kazini kule, kuna hitilafu kidogo imetokea. Nilikuwa naumwa hizi siku mbili tatu sikuenda, basi bosi kamind.
Na wala hujatoa taarifa.
Nilipa taarifa ya siku moja lakini nikajidabo siku mbili.
Ah. Hapo unakuwa bosi umekuwa wewe sasa.
Kwa hiyo ikawa hamna.
Hapo unakuwa bosi umekuwa wewe. Yaani wewe utakuwa umeamua tu kwamba bosi mimi kesho na 1 2 3, au bosi leo mimi nimeshindwa kwa sababu ya hivi hivi hivi, afu baadaye ukaleta ratiba zako zingine. Kwa hiyo hapo kifupi bosi umekuwa wewe.
Basi bwana ndio hivyo.
Kwa hiyo hapo inaonekana kabisa ufadhili.
Nani mimi? Hamna changamoto tu za kibinadamu. Sasa nikasema
Changamoto lazima uzitatue. Yaani changamoto yoyote lazima uitatue. Yaani ukishaona changamoto inakuzidi, ina maana uwezo wako wa kufikiria bado mdogo. Kabisa kabisa.
Kwa mimi ufikiriaji wangu mdogo.
Sana sana sana.
Je, nimefikiria pakubwa sana mpaka nikasema hapa nitoke niende kwa ndugu yangu.
Safi.
Mimi nimefikiria pakubwa mno, ambaye ni wewe hapa pacha yangu.
Ndugu yako yuko wapi? Ah, yaani wewe ndio ulikaa umefikiria ukasema uje.
Nije kwa ndugu yangu hapa, na uzuri Mungu si Asumani. Mungu ni Mungu.
Mungu hawezi kuwa Asumani. Wewe Asumani na kelele zile awe Mungu.
Sio
Asumani, ah wewe hawezi, hawezi.
Ndo tunavyosemaga hivyo.
Hawezi. Hawezi. Na sijui watu walifikiria nini Mungu kusema Mungu si Asumani.
Lakini
Asumani ana vurugu. Asumani ana renji mbili hatukai. Ah, yule baba Simba atatutesa.
anapiga ulunzi yule.
Mama mama mama. Sema umeona sasa yule? Anakopeshwa hela popote.
Yule
Popote anakopeshwa hela.
asi maisha anayo.
Sio maisha anayo mpambanaji.
Pambanaji.
Yaani tafsiri ya mtu mpambanaji unamuona kwenye kutafuta kwake maisha. Lakini ukimwona mtu amekaa na anaamini kwamba ipo siku yangu.
Sasa ujue vipi? Ndo nimekuja hapa ndugu yangu.
Naona umekuja.
Unisovu hiyo 50,000 hapo. Nimpelekee Mangi. Ndio maana nikasema Mungu si Asumani. Nimekuta ndugu yangu umeshinda betting. Na nyekundu kibao hizo.
Yaani mimi nina hela. Mimi nina hela.
Nanga si umefika mfukoni hizo.
Ah, wewe hivi bwana, wewe mimi nitoe wapi bwana? Hela nitoe wapi hapa? Sina hata 100.
Nanga.
Sina hata 100, niamini mimi, sina hata 100. Yaani at least ningekuwa nayo jana, jana nilikuwa na hela. Lakini sasa kuna mambo nikafanya ndio hivyo nikaamka nikuletee. Lakini hapa sina hata 100, ningekuwa na hela mimi sishindi kusolve wewe vipengele vyako bwana.
Nanga nimekukuta unahesabu hapa burungutu ili hapa sijui ilikuwa mbili huku ina.
Yaani umenikuta hela ndozo zihesabu. Usikilize, hela ulizonikuta nazihesabu ni zina mahesabu yake, zinaenda kwa watu wake. Ndio maana unaona zimekaa pembeni, hakuna mtu yoyote anayezijadili.
Nanga mimi unaninyima mimi 50,000.
Mimi wewe sikunyimi, kama ningekuwa nao ningekupa. Kwa nini nikunyima wakati mtu una changamoto?
Ningekuwa nayo vipi nanga? Hela si hapa rafiki yangu, mimi naiona hii hapa, umehesabu hapa nanga.
Hela ndio na nimehesabu hapa nina 397,000, lakini hizi hela zina hesabu yake, sio hela ambayo naweza kutoa 50,000 nikakupa wewe.
Ni stili ndugu yangu, ni stili nadhalilika.
Ndio maana nakwambia mimi ningekuwa vizuri ningekustiri hapa, sina kitu. Kwa hiyo hata kudhalilika ni sehemu ya wanaume. Unajua kuna mapito lazima upitie ili ukisimama unasimama standard. Mida basi uje kucheza PS.